Karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Vita vya Ukraine, Urusi yadai kuanza mapigano katika mkoa wa Kursk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa vikosi vyake vimekomboa makazi 10 yaliyotekwa na wanajeshi wa Ukraine katika uvamizi wa kushtukiza katika eneo la mpakani la Kursk mwezi uliopita. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alithibitisha kwamba Urusi imeanza hatua za kupinga ambazo zinaenda sambamba na mpango wetu. Urusi ilisema kuwa vikosi vyake vya vitengo vya kaskazini vimekomboa makazi hayo kwa muda wa siku 2 katika eneo karibu na Snagosti upande wa magharibi wa eneo linalokaliwa na Ukraine katika kampeni yake iliyozinduliwa tarehe 6 mwezi wa 8. Ishara ya kwanza ya mashambulizi ilitoka kwa kamanda wa kikosi maalum cha Chechen kwa mujibu wa Meja Jenerali Alaudinov, ambaye aliongeza kuwa brigedi 6 za Ukraine zimepata hasara kubwa. Afisa wa Ukraine anayepigana katika eneo la Kursk alisema kwamba uvamizi wa Urusi umeanza magharibi mwa Sudzha. Mapigano ni makali sana na hali si nzuri kwetu kufikia sasa, afisa huyo alisema kwa sharti la kutokutajwa jina lake. Mashambulizi ya Ukraine yalianzishwa kwa lengo dhahiri la kuivuruga Urusi kutoka katika harakati zake za kuelekea mashariki mwa Ukraine. Sasa inadai kuteka hadi kilomita za mraba 1300 za eneo la Urusi, lakini vikosi vya Urusi viliendelea kuteka vijiji vya mashariki mwa Ukraine na vinakaribia mji wa kimkakati wa Pokrovsk. Wachambuzi kutoka taasisi ya utafiti wa vita yenye makao yake makuu nchini Marekani walisema ukubwa wa mashambulizi ya Urusi hayajawekwa wazi na kwamba ilikuwa mapema kufikia hitimisho lolote. Mengi nitazidi kuhabarisha, lakini kubwa tuachie maoni yako kwa habari hii na endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.